Hujambo na karibu katika channel ya AJE Farms, mashamba yanayotembea.
Nimezalisha, wako sokoni wote hao, ninauza.
Hawa pale bata mallard. Tabia bata mallard tofauti na bata bukini, wao hutembea kwa kunyanyua shingo juu. Unaona, mara nyingi utawaona na madume, unaona huwa na urembo zaidi kuliko majike, ili kuvutia majike. Unaona, hawa ndio bata mallard. Wanakuwa na umbile dogo zaidi ukilinganisha na bata bukini. Bata bukini anaweza kufika hata kilo 2 hadi kilo 3 kama amekula vizuri, lakini hawa mara nyingi ni kilo 1 mpaka kilo 2 ndio uzito wao mkubwa akiwa mkubwa. Kwa hiyo unaweza kaona, lakini utembeaji wao na umbile kwa ujumla na wamewekewa rangi mbalimbali tofauti na bukini. Bukini wao rangi zao kuu ni nyeupe au kijivu brown iliyochanganyikana na nyeupe, ila hawa mallard mara nyingi watakuwa na rangi tofauti tofauti. Mbwa aina ya Japanese Spitz ambaye tayari keshapata amezaa, ushafahamu, ana watoto wake unaona, ambao takriban wana mwezi mmoja hivi. Sawa bana. Sasa tuangalie mapambano yanakweje. Unaona hawa batabukini wakiwa pembezoni wanaangalia kwa nini hawa wanafanya nini. Kwa hiyo unaona kuna hali ya kujihadhari kwa hawa batabukini ambao wanatizama hii ni nini kinachoendelea hapa. Wanajihami siku zote ushafahamu. Huyo mama yao na baba yao wakiwa kwenye cage, kwenye kennel. Utaona kwamba watoto ni hawa hapa, baba yao yule pale, mama yao yule pale akiwa anachangamka naruka huku na kule. Ni mbwa ghali sana hawa. Usishangae kusikia mtoto huyu mmoja anauzwa shilingi 500,000. Mtoto mmoja mwezi mmoja pengine kuelekea miezi miwili. Hawa puppies ni gharama sana. Kwa hiyo ndio maana hawa wanafugwa na masonko. Unaona watu maarufu matajiri wanapenda sana kufuga mbwa wao kwa sababu ya urembo wao. Unaweza kutembea naye kwenye gari, unaweza kukaa naye ndani ya nyumba na bila shida yoyote, na akawa sehemu ya mapambo na faraja, wakati huo pia akikulinda. Ni mbwa anayefundishika. Wengine anasema ukimfunza vizuri unaweza kumtuma dukani. Huyu hapa ni Japanese Spitz. Wana mambo mengi zaidi.
Na 19.
10 na huyu hapo kama kilo ngapi hivi?
Huyu ana kilo 1.5.
Kilo 1.5 kienyeji hiyo pure eh?
Ni pure.
Wa kuku maarufu sana. Hawa kuku aina ya kuchi. Unaona nilivyoshikilia hivi? Nimeshikilia kwa nguvu kweli kweli kwa sababu ni kuku ambaye anakuwa mzito. Kumbe pia kuchi wako na aina. Yeye akasema kuchi aina ya pilipili na aina gani?
Ya pilipili. Hii ndio tunaendeleza kuchi mwamba.
Mwamba. Hebu najua tofauti ya kuku kuchi aina ya pilipili na kuku kuchi aina ya mwamba, unajua tofauti pengine?
Mimi sijui.
Kila anakuwa na pilipili sana, si ndio?
Hapana, yenyewe ilikuwa kama ile ni fupi fupi, lakini kanakuwa hakana nyoya nyingi.
Aha.
Hapo ni jogoo.
Alafu haina hata kama ni jike. Ila ni kuchi aina ya pilipili.
Anakuwa mfupi, ni mfupi lakini ana manyoya.
Ila ni mfupi, hana manyoya. Hizi ni kuchi mwamba zile ndefu, alafu mdomo kama kasuku.
Mdomo kama kasuku kama ya kweli, domo lake pia kama limepishana hivi.
Kama unavyomuona huyu jogoo.
Umetengeneza kama mkasi.
Yaani yenyewe inakuwa kama ina madirisha yani.
Kama mkasi.
Watu
Samahani kidogo. Na katika hali hii pia ukimtizama ni kuku mwenye kuvutia sana, hata anapotembea yuko na madoido ya aina yake. Lakini pia wakati nyama hii guu lake ile kula siku 5 na kwa kisha siku 5 hujamaliza guu lake lenyewe. Nikishika hapo nasikia nimembeba uzito wake, yani nakuwa natoka jasho kama kilo 8 hivi amefika. Na huyo ako na umri gani huyo?
Huyu ana miaka 2.
Sasa ana miaka 2 huyu kuku. Na ukitizama kuku huyu ana thamani sana sana ng'ombe. Anaweza kuuzwa hata shilingi 500,000 kuku mmoja kama unavyotizama. Na
Ni chanjo gani hapo unawapatia hawa kuku?
Hawa wenyewe hawahitaji chanjo mara kwa mara.
tumekupa zawadi yako. Wow. Huyu na madoido yake. Mtizame anapotembea huyo. Ana madoido makubwa sana kama hivyo anatembea.